بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438 biidhnillahi taala, ndio kikao cha mwisho cha kusoma risala Nur al-Basair wal Albab في أحكام العبادات والمعاملات والحقوق والآداب للشيخ العلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى، كتاب الصيام. Malizia leo kitabu الصيام. عليكم السلام. Tulifikia الاعتكاف. قوله: ويسن الاعتكاف في 10 رمضان الأخيرة ليتجرد لعبادة الله. Ni sunna kufanya i'tikaf katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani ili mtu apate faragha ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. من العبادات التي يذكرها الفقهاء بعد كتاب الصيام عبادة الاعتكاف. Miongoni mwa ibada ambazo wanawavyuoni wa fiqh huzitaja baada ya kitabu siyam ni ibada ya itikafu. I'tikaf. والمراد بالاعتكاف لزوم المسجد واللبث فيه بنية التقرب لله عز وجل. Na malengo na makusudio ya i'tikaf, maana ya i'tikaf ni mtu kulazimiana na msikiti, kubaki ndani ya msikiti kwa nia ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. والاعتكاف يكون في أي مسجد من المساجد ولا يختص بالمسجد الثلاثة على القول الصحيح. الاعتكاف huwa katika msikiti wowote ule, wala haihusishwi na misikiti mitatu peke yake. Liqaulihi ta'ala: wa antum aakifuna fil masajidi. Hapa ikaja almasajid, ingia msikiti yote. Wa amma ma warada min hadithi la i'tikafa illa fil masajid الثلاثة فأعل بأن هذا الحديث فيه علة أنه ليس بمتصل، وعلى فرض اتصاله يراد به لا اعتكاف كامل. أما حديث ilopokelewa kuwa hakuna i'tikaf isipokuwa katika misikiti mitatu, bimaana Masjid al-Haram, Masjid al-Nabawi na Masjid al-Aqsa, baadhi ya wanawavyuoni wameitia hii dosari au wameitia hii hadithi dosari na illa, na kutaja kuwa ina kukatika katika nini isnadi yake, na tufaradhie kuwa isnadi yake ni sahihi, imeungana, itakuwa maana yake la itikafa kamilun, hakuna itikafu iliyokamilika zaidi kama mtu kufanya itikafu katika misikiti mitatu. Wal-i'tikaf yakunu fi jami'i ayyam as-sana. I'tikaf Huwa katika masiku yote ya mwaka, siku yote mtu aweza kufanya itikafu. لأن النبي صلى الله عليه وسلم ثبت أنه اعتكف في رمضان واعتكف في شوال وبقي الاعتكاف بعده. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam imethubutu kutoka kwake kuwa alifanya i'tikaf Ramadhan, kadhalika alifanya i'tikaf katika mwezi wa Shawwal kama ilivyo katika hadithi ya Aisha katika Sahih al-Bukhari, na i'tikaf ikabakia mpaka alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakafanya i'tikaf. والاعتكاف ليس خاصا بالرجال فيشرع حتى للنساء. اعتكاف sio hasa kwa waume peke yake, la, bali kadhalika i'tikaf wanawake yajuzu pia kufanya. Fa inna azwaja an-nabi sallallahu alayhi wasallam i'takafna ma'ahu wa'takafna ba'dahu. Wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, ummahatul mu'minin, walifanya i'tikaf pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyothubutu katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يعتكف صلى الفجر ثم دخل معتكفه وإنه أمر بخبائه فضرب. Sema Aisha alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kufanya itikafu uswali alfajiri kisha akaingia katika mu'takafi yake. Kwa hivyo huamrisha akawekewa hema ndani ya msikiti, sehemu ambayo atakuwa akifanya itikafu yake. Arada al-i'tikaf fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, aliamrisha siku moja awekewe ile sehemu yake kama hema ambayo atafanya itikafu ndani ya msikiti katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhan. Fa amarat Zainab bikhibaiha faduriba. Zainab radhiyallahu anha pia akaamrisha, Zainab bint Jahsh akaamrisha pia iwekwe khema lake, kawekwa. Wa amara ghayruha min azwaji an-nabi sallallahu alayhi wasallam bikhibaihi fadhuriba. Na wengineo katika wakezi Mtume sallam wakaamrisha jambo hilo hilo wakawekewa. Bimaana walikuwa wakifanya itikafu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama walifanya itikafu baada ya Mtume sallam, fali hadithi Aisha kadhalika radhiallahu anha anna an-nabiy sallam kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah azza wa jalla thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi. Wal hadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha sema alikuwa akifanya itikafu masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani mpaka alipofariki dunia alayhi salatu wassalam. Kisha baada yake wake zake pia wakafanya i'tikaf baada ya Mtume sallallahu kufariki. Kwa hivyo i'tikaf ni kwa waume na kwa wake pia yajuzu. Walakin baqaa almar'ati fi baytiha خصوصا إذا كان عليها واجبات تجاه بيتها وزوجها وابنائها أولى وأفضل. Ingawa kubakia mwanamke nyumbani kwake hasa akiwa ana majukumu na ana wajibu nyumbani kwake juu ya mumewe amfanyie na watoto wake, basi ni aula na ni bora abakie nyumbani kwake. لأنه ليس من الفقه أن يترك الإنسان واجبا من الواجبات من أجل فعل مستحب من المستحبات. Si katika ufahamu wa dini kuwa mtu awache jambo la wajib katika mambo ya wajib kisha aelekee katika kufanya mambo yanayopendekezwa. Awacha wajib afanye mustahab, si katika ufahamu wa dini. Masala: وهل يشترط الصوم للاعتكاف؟ Je, ni sharti kuwa lazima mtu awe amefunga mchana wa usiku ule ambao atafanya itikafu, au awe amefunga wakati amekaa itikafu mchana ule. Qala Ahmad wa Shafi'i la yushtaratu lahu. Imam Ahmad na Shafi'i wamekuwa kwa kauli ya kuwa sio sharti. Fa inna Umar radiyallahu anhu qala lin-nabi sallallahu alayhi wasallam نذرت أن أعتكف ليلة في المسجد الحرام. عمر رضي الله عنه alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niliweka nadhiri kufanya itikafu usiku mmoja katika Masjid al-Haram. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam awfi bi nadhrika, tekeleza nadhiri yako. Fadalla hadha ala annahu yasihhu al-i'tikaf biduni sawm. Hii ni dalili iko wazi kwa yajuzu kufanya i'tikaf bila ya saum. Wadalla hadha annahu la yushtaratu fi al-i'tikaf an yakuna yawman kamilan. Na pia hii ni dalili ya kuwa i'tikaf si lazima iwe siku nzima, bi maana masaa 24. La. Falau i'takafa al-insanu juz'an min an-nahar fa innahu yasihhu i'tikafuhu. Kwa mfano mtu akaingia asubuhi alfajiri akasema mimi nitafanya i'tikaf mpaka dhuhuri, kisha swala dhuhuri nitatoka, yajuzu, haina tatizo lolote. Aweke nia i'tikaf, atapata thawabu ya i'tikaf akikaa ndani ya msikiti, na wala haina wakati maalum imewekewa. Wala yajibu al-i'tikaf illa bin-nadhri. I'tikaf sio wajib isipokuwa mtu akijiwekea nadhiri, kwa sababu ukiweka nadhiri ni kuwa umejiwajibishia nafsi yako ile ibada. Fa idha nadhara al-insanu al-i'tikaf wajaba alayhi al-wafa'u bihi. Hivyo mtu akiweka nadhiri ya i'tikaf ni wajib kuitekeleza nadhiri hiyo, sababu ishakuwa ni wajibu kwake. Wa idha kana al-i'tikafu mustahabban fakharaja inqata'a i'tikafuhu bihadha. Na ikiwa ile i'tikaf ni i'tikaf inayopendekezwa mustahabban, akatoka mtu msikitini, basi i'tikaf yake itakuwa shafanya nini? Shakatika. Ama idha kana al-i'tikafu wajiban, ama ikiwa i'tikaf ni wajib, na ni ipi? Naam, ya nadhiri, amejiwekea nadhiri kuwa ataketi i'tikaf, sasa ni wajib. Fala yajuzu lahu al-khuruju min al-masjid lighairi haja, katika hali kama hii haijuzu kwa yeye kutoka msikitini bila ya dharura. فإذا خرج من المسجد لغير حاجة أثم لذلك وعليه أن يقضي اعتكافه. Ikiwa atatoka msikitini bila ya dharura na haja yoyote, atapata dhambi kwa sababu amejiwekea nadhiri, ishakuwa ni wajibu kwake yeye, na itampasa juu yake yeye aregelee tena akidhi ile itikafu yake. Qawluhu waliyataharra fiha lailatal qadri fa innaha khairun min 1000 shahr kama jaa fi surat al-Qadr. Kwa hivyo katika hali ya kubakia siku zile 10 awe aitafuta kwa bidii sana Lailat al-Qadr, kwa sababu ni bora kuliko miezi 1000 kama ilivyotajwa katika surat al-Qadr. Qawluhu watataakkadu fi awtar al-ashr, na yazidi kutiliwa mkazo kutafuta huu usiku zaidi katika masiku ya witri ya 10 la mwisho. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ara ru'yakum qad tawata'at fi as-sab'i al-awakhir faman kana mutaharriyaha falyataharraha fi as-sab'i al-awakhir, wa fi lafdhin falyataharraha fi al-witr min al-ashr al-awakhir. Masahaba walioteshwa Lailatul Qadr katika mwaka mmoja miongoni mwa miaka aliyofunga Ramadhani, Mtume sallallahu akasema, naona ndoto yenu imelingana, imefanana, na kwa nyote mwaota ndoto namna hiyo, kuwa hii Ramadhani Lailatul Qadr itakuwa katika siku 7 za mwisho, basi fanyeni bidii kuitafuta katika siku 7 zile za mwisho. Na katika lafzi nyingine, faliyataharraha fil witri min al-ashr al-awakhir, Kwa hivyo fanya tahari na kujibidisha kuitafuta katika siku za witri za 10 la mwisho. Na hapa kuna ile faida tuliyoitaja kuwa witri iko mara mbili. Yaweza kuwa siku ya 20 ni witr ukihesabu zile zilizobakia, maana zitakuwa zimebakia ngapi? 9. Na pia 21 yaweza kuwa ni witr ukihesabu zile ambazo zimepita. Unafahamu? Kwa hiyo bado uko hapo hapo. Ni bora ubakie 10 lote la mwisho. Kibaki 10 lote la mwisho ufanya ibada biidhnillahi taala, umejiwekea nafasi kuwa mimi mmoja katika usiku niliipata Lailatul Qadr, nimeipata. Kwa hivyo mtu ajibidiishe katika siku zote kufanya ibada akiitafuta Lailatul Qadr. Wa Lailatul Qadri tatanaqalu ma baina lailatin wa ukhra ala sahih. Lailatul Qadr yatoka kutoka katika usiku mmoja, mwaka huu yaweza kuwa ni siku fulani, mwaka ujao ikawa siku mwingine, mwaka mwingine ikawa siku mwingine, kwa kauli sahihi. Fa in qala qailun ma dalil ala intiqaliha, mtu aweza kusema kuna dalili gani ya Lailatul Qadr yaweza kubadilika? قلنا في الحديث السابق ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن ليلة القدر في تلك السنة تكون في السبع الأواخر. Katika hadithi tuliyosoma inaosema kuwa Lailatul Qadr mwaka huu itakuwa katika siku 7 za mwisho. فمعناه أن ليلة 21 ليست ليلة القدر في تلك السنة. Maana yake ni kuwa ile siku 21 ambayo pia ni witri ilikuwa si Lailatul Qadr katika mwaka ule aliozungumza Mtume sallam hadithi hii, sio? طيب. وجاء في حديث أبي سعيد قال اعتكفنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشر الوسطى من رمضان. أبو سعيد رضي الله عنه سمع tulifanya itikafu na Mtume sallam 10 la katikati la Ramadhani. Fakharajna sabihata 20, tukatoka asubuhi wa 20, kupambaukiwa na 20, tukatoka kwenye itikafu. Fakhatabana Rasul sallam faqal, Mtume sallam akatuhutubia na kusema inni uritu lailatal qadri wa inni nasituha au unsituha, mimi mmeonyeshwa, yani Allah amenionyesha Lailatul Qadr kisha nikasahaulishwa. Huenda ikawa ni khairi kama ilivyotajwa katika hadithi nyingine, wa asa yakuna fi khair. Faltamisuha fi al-ashr al-awakhir min kulli witrin, basi itafuteni Lailatul Qadr kwa bidii katika masiku 10 ya mwisho katika kila siku ya witr. Wa inni uritu anni asjudu fi sabihatiha fi ma'in wa tin, na mimi mmeota kuwa asubuhi yake Lailatul Qadr nitasujudu juu ya maji na mchanga, mchanga ambao umechanganyikana na maji huitwa tin, ama ukiwa mkavu huitwa nini? Turab. Ukiwa na maji tin. Falamma salla al-fajr fi yawm 21 jaat al-amtar fanazalat alayhi. Tizama, siku ya 21 alipomaliza kuswali alfajiri kwa Mtume sallam kwa salatu alfajri, swala alfajiri mvua ikanyesha. Hii siku ya ngapi? 21, usiku wa kuamkia 21. Kwa hiyo tuona hapa hadithi ile yasema ni 7 za mwisho, hadithi hii yasema Lailatul Qadr ilikuwa nini? 21. Bimaana hii Lailatul Qadr yazunguka. Mwaka huu yaweza kuwa usiku huu, mwaka mwingine ukawa usiku mwingine. Kwa hivyo kukanyesha. Fawakafa alma'u ala almasjidi wa dakhala min saqfihi, maji yakawa ni yenye kupenya katika sakafu ya msikiti kwa sababu ilikuwa ni majani ya mtende juu. Fasajada an-nabi sallallahu alayhi wasallam sabihata tilka al-layla fi ma'in wa tin, Mtume sallam akasujudu asubuhi ya usiku kuamkia usiku ule katika maji na mchanga. Kama ni leo nani anaweza kuswali namna hii? Tukipelekwa mahali tu kuna majamvi, mambo ya zamani haya bwana, majamvi bwana. Yani watu wamezoea yani sijui niseme nini yani. Yani watu wa siku hizi wa ajabu sana. Tukamwona mwanamume Apoteza muda mrefu sana kwenye kioo kuliko dada yake. Mtu mwanamume mzima amemshinda dada yake katika kutizama kioo. Wako baadhi ya vijana, alafu nywele zake sasa zitafutia mafuta ya kila aina, mafuta haya, mafuta haya, hatoki yeye kwenye masaluni. Kama vile akina mama waenda saluni, zile yale maduka yaliyouza vitu vya kurembesha, na yeye pia atoki. Sasa ipi ndoka mpya hii, ipi ndoka mpya hii, alafu ukimwangalia zile nywele anapoziweka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahu musta'an. Sasa huyu kijana ataleta nusra, ataleta nusra huyo, sio mtu ambaye kila anachokivaa kitu, mpaka kanzu siku hizi tunazozivaa sisi pia tunataka tuziweke kama uniform za shule, huko rangi makunguru, kusi rangi gani, kusi alafu mtu akitembea oh, hakuna kama yeye. Ameshonesha kanzu yake makunguru kunguru, huku rangi huku rangi. Wengine sasa pia wameshonesha mpaka za timu za mpira kanzu. Ukiliona jitu limeketi kama limevaa rinda lenda, mwanamume mzima, yani mpira unaupenda sana mpaka almuhimu. Mtume za sallam alisujudu juu ya mchanga na maji. Na msikiti ukivuja kidogo tu utakuta watu wengine hawana senti wale wanshindwa. Msikiti wa Mtume za sallam ulinyeshewa ukapita maji mpaka ndani. Sasa ukinyeshewa kumbuka salaf. Mbia daima wewe ukipata kidogo shida kidogo tu katika ibada usianze kulalamika sana. Ikiwa kumenyesha kukavuja katika msikiti haina neno, wewe swali bwana, swali, usianze kutia maneno mengi. Allahu musta'an. فدل هذا على أن ليلة القدر في تلك السنة كانت ليلة 21. Hii hadithi iko wazi kwa mwaka ule ilikuwa ni tarehe 21, usiku wa kuamkia 21 ilikuwa Lailatul Qadr. قوله ومن صام رمضان وقامه وقام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Mwenye kufunga Ramadhani kwa imani, imanan ay tasdiqan biwa'di llahi wastijabatan liamri llah, kwa kusadikisha ahadi ya Allah aliyoahidi wale watakaofanya ibada hiyo, na pia kuitikia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kufanya ibada hiyo. Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban, hiyo ndio maana ya imanan. Amma man sama lighairi dhalika, yule anayefunga kwa malengo mengine yasiyokuwa haya, lisihhati au riyaan au limujarati nnas, amefunga yeye kwa sababu ya siha yake, si kwa sababu ni ibada. Ama akifunga ni siha yake na ibada, la bas, ni katika malengo ya somo. Au limujarati nnas, wengine wafunga kwa sababu watu waenda katika mrengo huo na yeye pia yumo, yeye pia atakufuata tu. Fahadha la lam yasum imanan, mtu kama huyu hajasumu kwa imani, fala yastahiqu hadha al-ajr, kwa hivyo hastahiki kupata ajri. Wahtisaban ay an yakuna raghiban fil ajri al-ukhrawi, awe ana raghba na ajri ya akhirah, ndio maana ihtisaban. Wa amma man sama lillahi min ajli an yunilahu ajran dunyawiyan, ama yule aliyefunga kwa ajili ya Allah lakini kwa ajili ya kupata jambo katika jambo lake la kidunia, walam takhtur al-akhiratu lahu bibal, akhira haiko kwenye akili yake, katika nia yake, fala yadkhulu fi hadha alhadith, huyo pia haingii katika hadithi hii. Kwa mfano, wako baadhi ya watu huweka nadhiri, akasema mimi Allah akinifanyia jambo fulani la kidunia na mimi Nitafunga mfano, akawa yuwafunga kwa ajili ya ama mimi nafunga ili Allah anifanyie sahali jambo fulani katika mambo yake ya nini, ya kidunia. Huyu atapata kile alichonuia. Ile dunia Allah akiwa atamfungulia katika kile anachokitaka atapata, lakini kesho akhira hana chochote, kwa sababu ile ibada hakuifanya ikiwa akilini mwake kuna akhira kabisa. Amefanya nia yake ni kwa ajili ya nini? Ya dunia. Ingawa amefanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini apate lengo la kidunia. Huyu haingii katika hadithi. Na kauli yake man qama Ramadhan, mimma yufassiru qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi alhadith al-akhar, man qama ma'a al-imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla. Kwa hivyo ili uisabike umesimama Ramadhani usiku mzima, sahali swali na imam salatu tarawih ama qiyam mpaka amalize witr. Akimaliza witr akageuka yule imam, ukiondoka baada ya hapo basi waandikiwa umesimama usiku mzima. Na kuna wengi katika watu hufanya ili kosa, akaswali na imam kisha ikifika witri huyo amuona enda zake, nini nitamka tena usiku. Swali na imam witri. Ukimaliza, ikiwa ni katika wale wanaokwenda kwa kauli ya kuwa yajuzu, amka swali, lakini usiswali witri mara ya pili. Amka swali raka mbili mbili, haina tatizo lolote. Lakini huku umepata ajiri ya qiyam al-laila, msimamo usiku mzima. Ikiwa utapitikiwa kwa mfano usiamke, alhamdulillah, uko kwenye ibada waandikiwa. Ni ajira. Wengi katika watu wafanya makosa wakaikosa ajira kubwa. Ameweza kusubiri juzuu mzima ya somo, pengine subiri imbakia sabihisma na kafirun na ikhlas, ndio yeye uondoka, kukosa ajira kubwa kama hiyo. Watu watakana watanabahishwa na hili, kwa ikifika wakati wa witr usiondoke, baki pale pale. Tayib, alafu ukitaka kuswali qiyamul layl amka uswali, lakini rakaa mbili mbili, kwa kauli ya wale wanaokwenda kuwa yajuzu kuswali zaidi ya 11. Naam, na hapo ndio mwisho wa kusoma risala hii, ikiwa leo kama nilivyotaja mwanzo ni tarehe 6 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438. Tumalizia walhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيكم.